Wa kila mwaka, kwa sababu wanachama wanatakiwa wafahamu nini maana ya SACCOS, nini maana ya uwepo wao kwenye SACCOS, na ili waweze kuitumia SACCOS kwa manufaa. Kubwa kuwaleta wanachama hapa ni kuhakikisha kwamba kwanza mwanachama anapata uelewa, na katika kupata uelewa huu then anaweza kutumia hii elimu aliyoipata ili ikamuongoze katika uwanachama wake, katika kuweka kwake akiba na katika kupata mikopo, ili lengo ni kuleta ustawi wa wana SACCOS.
SACCOS ina uwezo wa kufikia watu wengi kwa wakati mmoja, wakati mfupi. Ni rahisi sana kufikia wanachama walio wengi kupitia chama cha ushirika wa akiba na mikopo kuliko kupitia benki. Mpaka vijijini zamani kulikuwa na benki, lakini SACCOS zipo sasa hivi. Lakini vile vile wanachama wananufaika kuwa na mahali salama kwa kutunzia fedha zao, hisa, akiba na amana. Unaona sasa mjadala ukitaja amana hapa mnaishangaa. Ninyi hamruhusiwi kuwa na amana. SACCOS inasaidia kuikwamua jamii kuondokana na umaskini, hiyo haipingiki. Kama mwanachama committed wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo, hakuna mwanachama anayekilani chama kama yuko committed kwa kutumia huduma za chama. Kuna wengine vyama vyetu vina bidhaa 10 zote tumeshazipitia.
Mimi katika SACCOS hii ya DIT imenisaidia katika swala zima la kusaidia watoto wangu kwenda shule wakati sipo Tanzania. Kwa sababu ilifikia hatua kwamba kuna mambo ya shida kwenye benki, lakini kwa sababu SACCOS na hiyo room ya kuweza kusaidiwa kweli, wanangu waliendelea kusoma, kwa maana mpaka nimekuja nilipata mkopo kwa sababu ya upande wa elimu. Kwa hiyo hiyo ni ambayo imenisaidia sana.
Katika SACCOS ya DIT kwanza imeniwezesha pale mtaani kuweka heshima, kwa sababu ni mwanamke pekee mwenye gari mtaa mzima kupitia mkopo wa SACCOS, na vile vile nasomesha watoto wangu private, shule za private, nalipia ada. Asante.
DIT SACCOS imenisaidia kusomesha watoto private masters level kwa miaka nilikuwa DIT. DIT SACCOS imenisaidia kulipia mwanafunzi Marekani.
Marekani.
Kwa hiyo DIT SACCOS imenipandisha ngazi kubwa katika maisha yangu. Na iliingia sana DIT SACCOS. Ndio maana hata baada ya kustaafu nimeomba niendelee kuwa memba.
Makofi kwa baba.